Moja.
Karibu.
Nina shuhuda tatu, naomba leo niziseme zote.
Amen.
Jamani, kumtumikia Mungu kunalipa sana sana. Kabla tujama kanisa lile kule, na kaka zangu wawili ni watu wa starehe sana. Siku hiyo usiku mama alikuwa amelala, lakini alikuwa anaugua siku 3 mfululizo. Kinachomuuma mama akijui. Ikafika siku ya Jumapili asubuhi, yani anakuja kakaangu mkubwa analia sana. Tukapata taarifa kwamba kuna jirani yetu mmoja walikuwa wameenda jana kwenye happy birthday, wawili wamegongwa na gari hapo hapo wamekufa, hakuna hata mmoja aliyeomba maji.
Wawili majirani.
Hapo hapo Majirani, na wote walikuwa safari moja na kaka zangu hawa wawili. Nyinyi mnaweza mkadharau kwamba hapa kuna nini, lakini kuna nguvu ambayo mimi siwezi kuielezea na siku moja.
Amen. Glory, glory, glory.
Wakati huo nimeposti ile ajali, baba akaniuliza, "Hepi, hiyo ajali unahusiana nayo ni nini?" Nikamwambia baba, katika hii bajaji kaka zangu wawili walitakiwa wafe. Akaniambia, "Hepi, mimi niliota niko kwenye msiba Salasala, lakini sijui ule msiba wa nani." Nilikuwa na James, nikaomba sana. Wakati baba anaomba, Mungu alimtuma malaika kaenda kuwasimamisha kaka zangu. Na ilikuwa sio kaka zangu tu, walikuwa ni watu watano, kaka zangu wawili na marafiki zake wengine, na maana walikuwa watu 7. Kwenda kwenye ile bajaji walienda wote watu 7, lakini kurudi walirudi wawili. Wale watano kaka zangu wote walikataa kupanda ile bajaji. Mimi nasema ni Mungu tu. Hivi misiba miwili wote ni kaka zangu. Wote wangekufa siku ile ile. Bajaji ilikuwa itamaniki hata huwezi kuiangalia mara mbili. Mwingine alichomwa na chuma hapa kikatokea huku. Yaani ilikuwa ni historia sana sana nzima. Ikaisha hiyo. Sasa siku hiyo, siku ambayo tunahama kule, nyinyi mnamdharau, mnaona baba wa kawaida, lakini baba anapendwa na watu. Hata ni wa nje wanampenda kuliko. Siku ambayo anafanyiwa fujo kule, nilipiga simu hii, wale waliopata ajali, waliokosa kufa kule, ndio walikuja kumsaidia baba. Yaani wale wote 7 waliotoka kwenye ile ajali.
Wangapi wanakumbuka siku tunahama ile madhabahu? Niona kuna vitu viliingia pale. Haviabudu kabisa. Tena vingine vimewaka.
Hatari baba, tena vingine vimewaka hatari.
Lakini wanakwambia usimguse nani? Mpakwa mafuta wa Bwana. Tunajua kuna maombi akiomba hata sisi yanatufikia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiniguse mtaani utaumia. Yesu ana malaika. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Ushuhuda wa pili ni mama yangu huyo hapo. Mliokuwa unamwombea hapa baba.
Ah, mama njoo. Huyo ndo hebu mpe Yesu tukufu. Ah, mama mpaka kaja usilete mchezo, mshangilie Yesu. Haleluya. Ehe. Naomba watoto hao wasaidie.
Mama yangu alikuwa anatamani sana, sana, yani sana anatamani kuja kanisani.
Salama.
Anaona kabisa amepoa, anajitahidi huko na huko. Siku hiyo tumekaa ndani, akaniambia, yani mwanangu siku hizi umebadilika sana. Mimi nataka nione hiyo nguvu ya Amashiah unayotembea nayo, nataka nijue.
Nataka nione nguvu unayotembea nayo.
Mimi nikacheka.
Wow.
Nikamwambia sawa, jiandae. Maana kuona uko moto, yani nikifika ndani unajua kabisa kuna mtu yuko ndani.
Wow.
Nikawa niko naye najiandaa, nikamwambia twende kweli, tukaja. Akasali, tuko njiani akasema yani nahisi kabisa yani sio mimi yule, kuna vitu vimeondoka. Nikamwambia mbona bado, twende utaona kazi.
Wow. Twende utaona kazi.
Naenda narudi, naenda narudi. Siku hiyo nimetoka kwenye ibada kanisani. Nikachukua, kuna nyimbo ilikuwa inaimba sasa sikuikalili vizuri, nikawa nimeiweka ndani, nafanya kazi zangu, napanga vitu. Kuna issue nilikuwa nafanya biashara zangu baba. Lakini ni kama wa karibu yangu ni kama wananipinga. Lakini nilipofika, unapopata vita, mama yangu dada yangu usitumie akili zako. Mimi nikawa namwambia mama bana, achana nao. Wewe kila kitu unapuuzia puuzia tu. Nikamwambia Mungu atafanya.
Wow.
Siku ambayo nategemea mimi nitaibika vitu vyangu nitaweka wapi? Ndio siku ambayo nilipata sehemu nzuri ya kuwekea biashara zangu.
Mpe Yesu tukufu. Haleluya.
Wakati mimi nasikiza zile nyimbo, watu wameaibika, yani wameshangaa sana kwa hiki kitu kimetokeaje. Nasikiliza nyimbo, nashangaa mtu anakuja kumwambia mama, Mama Amosi, wewe ni mama mwenye nyumba, lakini hizi nyimbo sisi hatuzitaki. Ni mtu kaokoka baba. Ni mtu kaokoka. Nikasema kuna Yesu wangu na kuna Yesu wa Apostle Amashiah. Hawawezi wakafanana hata siku.
Moja. Hivi Mkristo kabisa anakataa kweli nyimbo za Injili isiimbwe? Eti nipunguze sauti, nikamwambia Injili kabisa.
Nyimbo ya Injili inampigia kelele.
Inampigia kelele.
Hawa na Yesu wao. Tunamjua Yesu wetu wa mbinguni, hakereki na nyimbo za Injili. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anakereka na nyimbo ya Injili, huyo atakuwa na Yesu mwingine anayemtaja, ila sio wa mbinguni.
Nikamwambia basi kila mtu anilia ajimwamba fai na Yesu wake hivyo biashara iishi.
Wow.
Nikawa nimepita. Basi ushuhuda wa tatu, jana ilikuwa birthday ya mtoto wangu.
Jana.
Jana anatimiza miaka 6.
Ndio.
Nilikuja nikamwaga baba, nikachukua mafuta na maji. Na miezi 9 sijamuona mtoto wangu, na sio rahisi. Nimehangaika naye kama kuchekwa, jamani mimi nimechekwa. Kama kuaibika, nimeaibika. Lakini Mungu wa mahali hapa anatisha. Yaani yule walikuwa wanamdharau kwamba hana baba, amezalia nyumbani. Mungu anaruhusu maumivu ili afanye kitu.
Wow.
Mungu anapenda bato, yaani anapenda bato za hatari.
Mungu anapenda vita alafu hajawahi kushindwa. Haleluya.
Yaani wakati wananicheka kamtelekeza mtoto kamshindwa kumlea ada 35 tu. Hivi fikiria ada 35 mtu anashindwa. Nilikuja kuongea na baba. Kipindi tuko kule akaniambia, "Happy, ingia mkataba na Mungu. Ukiingia mkataba na Mungu, ng'ang'ania madhabahu, neema utaiona." Nikamwambia baba sawa. Apostle anaweza kaongea kama kimasiala, lakini mimi nilikuwa nachukulia vitu yani kwa uzito sana. Kile atakachoniambia lazima nikifanye. Akiniambia fanya hivi nafanya hivi. Nikawa namtii sana. Yaani namtii mpaka nasema hey, sasa hapa hii mambo mengine ni magumu. Hivi unampenda mtu mpaka kufa. Yaani lakini ilikuwa sio rahisi. Yaani unaumia, yani vinaumiza vingine, lakini nikasema Mungu, wewe nitie nguvu, haina shida. Nikawa nakazana kanisani, nakazana hivyo hivyo. Nikitoka natoka na zangu, nikirudi narudi na zangu. Nikaenda sana, miezi 9 imepita. Akasema sasa nipambane mtoto wangu. Wewe unasema Mungu afanye, lakini mimi naamini Mungu anafanya sana.
Amen.
Yule yule aliyekuwa anasema hana baba, hadi 39 baba anasumbua. Mtoto wangu analipiwa ada kwa mwaka 2,500,000.
Mpe Yesu tukufu, haleluya. Mtoto kapata baba, sema wow.
Yaani 2,500,000.
Hey.
Mpaka mama anamwambia mama, yaani mimi hata kama apostle nikikosea kinishika kibao kinipiga siwezi kurudisha. Na hata kama kinifukuza nitang'ang'ania miguu kwake. Kwa sababu bila Mungu wake mimi sitoboi. Naaibika leo kesho.
Wow, wow. Sitakuchapa mwanangu, sitakuchapa.